Kamati ya bunge la seneti inayoshughulikia maswala ya uchukuzi imetishia kutoa agizo la kufika kwa mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa, Kapteni William Ruto, mbele ya kamati hiyo kujibu maswali yanayomkabili, ikidai mkurugenzi huyo amekuwa akisusia vikao vya awali.
Mtazamaji, haya yanajiri baada ya Ruto kukosa kufika mbele ya kamati hiyo siku ya Ijumaa mjini Mombasa alipotarajiwa kujibu kuangazia usimamizi wa bandari kama kuondoa madeni ya takriban shilingi milioni 325 katika bandari hiyo ya Mombasa.
Na mwanahabari wetu wa kanda wa Pwani, Fatma Bugu, anaarifu zaidi.
Mapema asubuhi, kamati ya bunge la seneti ya uchukuzi ilifika mjini Mombasa kama ilivyopanga na mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa William Ruto, ila akawafanya wajihisi ovyo, alikosa kufika. Kamati hiyo inasema Ruto alionekana Naivasha licha ya kusingizia ugonjwa.
He's not feeling well, so he's not able to come. He was having a function yesterday in Naivasha.
Now, there's no communication, even courtesy, at least to call the chairperson, to show that he's not appearing.
Ruto alitakiwa kufika mbele ya kamati tarehe 23 Mei ila alikosa kwa udhuru, na sasa wanakamati wanadai wameharibu fedha za umma kusafiri hadi Mombasa kumhoji, ila kila wakati amekuwa akiwapiga chenga za maudhi, na hivyo anafaa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwapuuza.
I don't think we need to request him to come. We need to issue summons.
Miongoni mwa maswali aliyofaa kujibu ni kuwasamehe wadaiwa madeni yanayopata shilingi milioni 325 katika bandari ya Mombasa.
People owe KPA over 5 billion Kenyan shillings. We wanted the MD to be here so that he can commit himself on this answer.
Kamati hiyo ilikuwa imepanga kuzuru bandari ya Mombasa, lakini pia ililazimika kuahirisha kutokana na kutofika kwa Ruto. Imemtaka Kapteni Ruto kufika mbele ya kamati hiyo jijini Nairobi Julai tarehe 2 mwaka 2024 bila kukosa, la sivyo.
That if he does not appear, now will be at liberty of invoking those sections of the law.
Kapteni Ruto si afisa wa umma wa kwanza kususia vikao vya kamati za bunge la seneti atakavyo. Wengine ni kama afisa mkuu mtendaji wa Telkom Mugo Kibati mwaka 2023, waziri mwandamizi na wa masuala ya nje Musalia Mudavadi, waziri wa kawi David Chirchir na mwenzake wa fedha Njuguna Ndung'u mwaka huo huo. Wengine ni gavana wa Nairobi Johnson Sakaja mwaka huu. Je, ni ishara ya kamati hizi kukosa nguvu za kutosha ama viongozi hao wamekunywa mvinyo wa mamlaka wakalewa chakari?
Ni sauti.